Septemba 29 ya kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya moyo. Siku hii imetengwa maalum kwa ajili ya kutoa elimu juu ya magonjwa haya, ukizingatia wakati ambapo asilimia 60 ya magonjwa yenyewe hayana dalili za moja kwa moja. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ni miongoni mwa ambazo zinaadhimisha siku hii kwa kutoa huduma bure ya kuwapima wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya Dar es Salaam. Ugonjwa wa moyo unaweza kuwapata watu wazima na hata watoto, na sababu zake zinatofautiana kulingana na rika. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete anasema tatizo la ugonjwa wa moyo unazidi kuongezeka siku hadi siku, jambo ambalo ni hatari.
Magonjwa ya moyo yanachangia vifo vingi duniani kote. Karibu watu milioni 17 hupoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Tatizo la moyo linaongezeka kwa nchi zilizoendelea na zinazoendelea kwa sasa hivi. Mfano, kwa nchi yetu tatizo la moyo limefikia kwa asilimia 13.
Inaelezwa kuwa ugonjwa wa moyo kwa watu wazima umekuwa chanzo cha watu wengi kufariki ghafla kwa kuwa hakuna dalili za moja kwa moja za ugonjwa huo.
Dalili huwa ni kitu muhimu sana kumfanya mtu akimbie kuomba matibabu. Mtu akipata homa, kichwa kikiuma, jasho linakutoka, unatapika, unaharisha, utakimbia tu hospitali haraka sana. Sasa tabia ya magonjwa mengi ya moyo, especially tunasema ya watu wazima hawa na hata watoto, baadhi ya magonjwa huwa yako silent. Dalili zake unaongelea zaidi ya asilimia 60 watu hawana dalili maalum. Tukianza na shinikizo la damu kwa mfano, presha kubwa ya damu ambayo ndio ina cost watu wengi sana, linapoteza maisha ya watu, linasababisha watu wengi washindwe kufika makazini.
Nilikuwa na matatizo ya asthma. Kwa hiyo nilifanya ECG, nikafanya echo, then baadaye wakaniambia na tatizo hilo kwamba moyo wangu una matatizo. Mimi nilikuwa nahisi ni asthma tu. Ndio hilo tatizo ambalo ndo haswa nikajua baada ya kufanya check up ndo nikagundulika hivyo.
Dalili za mtoto ambaye ana matatizo ya moyo ni kwamba anakuwa anachoka sana, hawezi kucheza vizuri, hakui vizuri, vile vile anapata shida ya kulalamika kwamba moyo unakwenda mbio.
Wananchi wanatakiwa kupima afya zao mara kwa mara kwa kuwa inakadiriwa ifikapo mwaka 2025 watu zaidi ya milioni 25 duniani watakuwa na shida hiyo ya moyo na zaidi ya asilimia 50 watafariki. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo pia ina uchanganuzi au sababu mbalimbali ambazo pia zimesababisha ugonjwa huu kama ambavyo zimeainishwa. Mwenzangu Pili atatueleza.
Wacha tuziangazie Ahimidiwe na zaidi hapa tunaangazia vyanzo vya ugonjwa huo wa moyo kwa watu wazima, hasa ikiainishwa kwamba ni uvutaji wa sigara, ulaji wa vyakula vya wanga usiku muda mfupi kabla ya kulala. Unaweza kula wali, maharage, alafu dakika chache tu 5, 6 hivi ukaenda kulala, inaweza kukupa shida. Lakini pia unywaji wa pombe kupitiliza ni kati ya sababu ambazo zimeainishwa kwamba zinaweza kusababisha ugonjwa wa moyo. Kuna kula chumvi mbichi, wale ambao utasikia weka chumvi pembeni, hii inaweza kukupa shida pia. Lakini kutofanya mazoezi ni kati ya sababu ambazo zimeainishwa kwamba ni chanzo cha ugonjwa wa moyo, pamoja na unene uliopitiliza. Lakini tukiangazia chanzo hicho pia katika watoto, tukiangazia kwa upande wao, inaainishwa kwamba mama mjamzito yeye anapokuwa na magonjwa ya kuambukiza, na yeye anaweza akasababisha mtoto wake kuzaliwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo. Lakini pia sababu nyingine katajwa, mama mjamzito kuto kupata chakula ambao ni mlo kamili inaweza kuwa nayo ni sababu. Lakini wacha tuangazie hapa kwa undani zaidi sababu nyingine, na mtu anapobainika kuwa na shida hii nini anaweza kufanya. Tunazungumza hapa na Dr. Robert Mvungi. Tulikwambia pale awali kwamba yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Karibu sana, na pengine tuanzie hapa. Magonjwa tunaishi nayo, mtu anapofahamu kwamba ana shida ama na ugonjwa wa moyo anapaswa kuishi kwa namna gani?
Asante sana. Labda kama mlivyonitambulisha, mimi kwa jina naitwa Dr. Robert Mvungi, daktari bingwa mfawidhi wa magonjwa ya moyo hapa Tanzania, vile vile ni rais wa chama cha madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo hapa nchini.
Kitu ambacho umekielezea kwamba ni kweli lazima tuchukue hatua unapokuwa na dalili za haya magonjwa ya moyo. Magonjwa ya moyo nafikiri sio gonjwa moja tu, ni mkusanyiko wa magonjwa mengi kama alivyoelezea madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwamba kuna visababishi vingi, lakini kitu cha kwanza lazima uchukue hatua ili uweze kufika katika kituo cha afya, uweze kuchunguzwa na kuweza kujua tatizo ni nini, kwa sababu unaweza ukawa na dalili wakati mwingine zinafanana. Kwa hiyo mara nyingi tunapendekeza kwamba lazima ufanyiwe uchunguzi ili kujua tatizo ni nini, upate matibabu. Lakini kabla
Sasa hapo Dokta, ukishagundua tayari majibu yameshatoka, umegundua kwamba una hiyo shida, unapaswa kuzingatia nini?
kinachotakiwa sasa ni kama shida ipo na utatolewa matibabu kutokana na shida yako na utaelezwa, na ili tatizo lisiendelee kuwa kubwa, na utaelezwa ukubwa wa tatizo lako na linaweza likatibiwa, na unaweza ukapewa dawa au utaweza kufanyiwa utafiti mwingine ili uweze kupata hilo tatizo. Lakini hili ni kwamba hiyo ni muunganiko wa matatizo ambayo yametokea. Lakini kitu kikubwa sasa tunakuja kwenye siku ya moyo duniani. Siku ya moyo duniani kama ilivyoelezwa ni kwamba kila tarehe 29 mwezi wa 9 huwa tunasherehekea hiyo. Kwa nini? Hii ni kwa sababu matatizo ya magonjwa ya moyo yanaua, yani yanasababisha vifo vya watu wengi sana duniani. Tulikuwa tunaongelea miaka takriban mitatu iliyopita kama zaidi ya watu milioni 18 wanakufa kila mwaka, lakini kwa sasa utafiti unaonyesha kwamba zaidi ya milioni 20 kwa miaka miwili tu imeongezeka duniani kote, na bahati mbaya zaidi 80% ya haya magonjwa yanatokea kwenye nchi zetu hizi za nchi za uchumi wa chini na uchumi wa kati.
Sawa.
Kwa kuona
Dr. Mvungi, ni kukatisha kidogo hapo, kutokana na idadi hiyo ambayo inaongezeka na sasa hivi hata watoto wanatajwa kwamba kwa idadi yao kubwa hivi sasa watoto wanakuwa wanapata ugonjwa huu ama magonjwa haya ya moyo. Ni nini kinakuwa kinasababisha ongezeko hili ukiacha zile ambazo zimeainisha kwamba mama mjamzito kutofuata utaratibu wa ulaji?
nafikiri kuna matatizo mengi ambayo yanaweza yakasababisha haya. Kwa watoto tunachojua tatizo kubwa, asilimia kubwa ni kwamba watoto wanazaliwa na haya matatizo, wakati mwingine haya dalili hazionekani mpaka wanapoendelea kukua, hasa wakienda shule ndio inajulikana. Wengine inajulikana wakati wakiwa wadogo kabisa, wachanga, na hatua zinachukuliwa kama kuna matibabu anapata. Lakini kikubwa nachotaka kukiongelea hapa ni kwamba lazima tuangalie kitu kifanyike nini ili kuweza kutoa msaada kwa jamii. Shirikisho la Moyo Duniani kwa kauli mbiu ambayo imeitoa mwaka huu, ambayo imeona kwamba lazima itumike, hiyo kauli mbiu itatumika kwa muda wa miaka miwili kuanzia 2024 mpaka 2026. Msisitizo ni kwamba tutumie moyo kuchukua hatua, na hatua ni kwamba lazima tuweze kujikinga tusifike huko ambapo tayari unapata matatizo ya moyo unaenda kutibiwa, ambapo kutibiwa kwake gharama ni kubwa.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo ni kitu muhimu sana kwamba kauli mbiu ya mwaka huu inaonyesha jinsi gani hatua tuchukue. Hatua tuchukue. Tuanze kuchukua hatua kwenye level ya familia.
Sawa sawa.
Sisi.
Tunakushukuru sana Dr. Mvungi. Ni mengi ya kuyazungumza, lakini bila shaka wakati mwingine tukipata wasaa tutazungumza zaidi. Muhimu hapo ni kutunza afya ya moyo. Tumekuwa na Dr. Robert Mvungi, rais wa chama cha madaktari bingwa wa moyo Tanzania, lakini pia yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Ahimidiwe.